My people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much, guys. Thanks so much for those who supporting me, guys. God bless you. I cannot take as a granted, guys. Today is another day. I want to tell you about nimeona kwa Stano hiyo video imenigusa sana, yaani imenigusa vibaya sana. Yaani mnaoana na mtu mkiwa sawa, mnaoana na mtu mkiwa sawa, uko na pesa, unachiweza, uko sawa, mko kwa marriage for 20 years, mmekaa kwa ndoa 20 years for unajua for in accidentally umepata, for example, umekuwa disabled, kama tuseme ni mguu, kama ni mkono, alafu sasa mwanamke aanze kukutalau, akutuzi, aende kukuchiti tena, anakuchiti, anakutusi vibaya sana, anakwambia wewe si mtu mwenye tutaweza tembea na wewe, wewe ni mtu mwenye hakuna kazi yenye utaweza. Imagine wakati mlioana na yeye alikuwa vizuri, alikuwa na pesa, amekusalia watoto, sahii amekuwa disabled. Sasa mnaanza kumtusi yeye ni kilema, yeye hawezi fanya kazi yoyote. Yaani unamtusi, yaani unamtusi. Pete ukae na bwana yako, umukae na yeye, Mungu atamchalia pone siku moja. Huwezi jua kwa nini alipata hiyo akakuwa kilema, huwezi jua. Sasa unamtoroka, unaendea mwanaume mwingine, alafu unamtusi mbele ya kamera, unasema wewe ni kilema, huwezi fanya kazi yoyote, wewe siwezi tembea na wewe, wewe ni kilema, utalipeleka wapi? Yaani hiyo matusi yote unatusi mwanaume. Nimehurumia huyo mwanaume vibaya sana. So painful, so painful. Yaani so painful. Sitaki kuongea sana. So painful. Eh? Unajua uwezi leo uko sawa, kesho uwezi jua kutaenda aje. Leo uko na pesa, kesho uwezi jua kutaenda aje.